Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, tunakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Tumeimba kwa pamoja mwimbo wa kuabudu. Mwambie Bwana akufanye kama vile alivyo. Bwana ni Mungu mwenye uweza, anakupenda sana hakika, hata muda huu na majira haya, hakika anakulinda kila njia ambayo unapitia, anakulinda pale nyumbani, anakulinda pale kazini kwako, anakulinda kila mahali. Yafaa kumtukuza yeye, yafaa kumsifu yeye siku zote katika maisha yako. Jambo ambalo la kuamini ni kwamba imani ndani ya Kristo inaleta nguvu, inaleta ushindi. Basi baada ya hapo tuombe. Baba, asante kwa uwezo wako. Tunalitukuza jina lako kwa maana umwema sana. Tunasema asante kwa maana unalinda maisha yetu. Umetulinda na maisha yetu, umetulinda na familia zetu. Tunaomba uendelee kutulinda kila itwapo leo kupitia jina lako Yesu Kristo Nazareti. Baba, tazama, wapo watu ambao wanapitia changamoto. Wengine wanapitia changamoto ya magonjwa, wengine wanapitia changamoto katika mahusiano yao. Bwana, ukaonekane juu ya familia zao, ukaondoe zile changamoto zote ambazo wanazopitia kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unasumbuka na magonjwa, ninakuombea wakati huu, weka mkono wako ilo eneo ambalo linakutesa, na Bwana Yesu anakwenda kukuponya sasa. Baba, angalia mpendwa huyu anaumwa, amegusa eneo ambalo linamtesa, nami ninauamuru huo ugonjwa ambao unamtesa uanze kufutika kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninafuta huo ugonjwa kwa jina la Yesu. Kama ni maumivu makali ya kichwa, yaachie mara moja kwa jina la Yesu. Kama ni maumivu kwenye hicho kifua, yaachie kwa jina la Yesu. Kama ni maumivu mahali popote, yaachie kwa jina la Yesu. Kama ni maumivu, kama anasumbuka na magonjwa ndugu yake, natamka uponyaji huko huko alipo, akapokee kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninafuta kila aina magonjwa, kila aina uvimbe ambao uliojitokeza juu ya mwili wako, na ufutike kuanzia sasa, ukayeyuke mara moja katika jina la Yesu. Kama ni damu imepungua, Bwana Yesu kaiongeze kupitia damu yako ya thamani, Yesu Kristo inenayo mema, kwa jina la Yesu. Umpe nguvu na ujasiri, nguvu za kiroho, nguvu za kimwili, katika jina la Yesu. Ninaomba na wewe ambaye huna kazi, Bwana Yesu anaenda kukupatia kazi, unaamini? Baba, namuinua mtoto huyu wako ambaye anatafuta kazi. Baba, ukaonekane. Tazama jinsi anavyohangaika kutafuta kampuni huku na kule, anatafuta mtaji hapati. Bwana, uwe naye, ukampatie mtaji wa biashara, ukampatie kazi ile anayoitafuta katika jina la Yesu. Ninaibariki mikono yake, ninabariki miguu yake, mahali popote atakapokanyaga akafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninafuta kila aina nuksi na balaa isiwepo juu ya maisha yake. Kama ni uchawi waliomtupia, ninaufuta, ninaufuta, ninaufuta na kurudisha huko huko kwa watesi kuanzia sasa. Wale watesi waliokuwa na nia mbaya wakashindwa kuanzia sasa, wakashindwa kuanzia sasa. Uchawi watu na uchoma moto kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Tazama ni ndoa na mahusiano. Tazama wapo mke na mume hawaelewani. Bwana Yesu ukaonekane.
Kuanzia sasa ninarejesha ule upendo wa awali, ninarejesha upendo wa mke na mume kuanzia sasa ndani ya ndoa katika jina la Yesu. Uchawi waliotupiwa tunaufuta na kuondoa kuanzia sasa. Mume akampende mke, mke akampende mume katika jina la Yesu. Tunafuta ndoa za kuachana, tunazifuta ndoa za kuachana, tunazifuta ndoa za kuachana, maana wewe Mungu unakataa watu wakiachana. Kuanzia sasa ninarejesha upendo wa zamani. Tazama, yuko binti ambaye ana mchumba. Tazama, yuko kijana ambaye ana mchumba, ambaye binti anamchumbia na ambaye kijana anamchumbia binti, ambaye kijana anamchumbia binti. Baba, tazama uchumba wao ninauimarisha, asiwepo adui yoyote wa kuuvuruga. Kuanzia sasa asitokee pande zote za ndugu, asitokee pande zozote za marafiki, asitokee na ashindwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Baba, ukaonekane kuanzia sasa. Baba, ukaonekane kuanzia sasa. Ninafuta kila aina magomvi, ninafuta kila aina roho za giza zinazovuruga uchumba kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na uchumba huu ukaendelea ukadumu na hata utakapofikia katika hatua ya harusi ya kufunga ndoa rasmi, na wakafunge haraka na mapema katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila roho za giza, ninafuta roho za yule mwovu ibilisi, roho za kichawi, roho za giza, toka, achia zisipate nafasi juu ya mahusiano haya. Bwana Yesu, ukaonekane, onekana juu ya kila mmoja, onekana juu ya mpendo yule ambaye anafanya biashara lakini one faida. Bwana Yesu, ukampatie faida kupitia muujiza wako. Tazama wachawi wanaotumia chumorete, tunasambaratisha hiyo roho za chumorete, pepo chumorete aliyoingia kwenye biashara yako aliyosababisha usione faida. Pepo chumorete, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Achie fedha zako kuanzia sasa. Pepo chumorete, achie mishahara yako wewe unayefanya kazi kwa jina la Yesu. Natamka kibali na mafanikio na ukaone faida juu ya fedha zako tangu sasa kwa jina la Yesu. Ninakuinua kiuchumi katika jina la Yesu. Pokea kubarikiwa kwako ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema ninapokea ushindi, sema ninapokea baraka, sema ninapokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea kuanzia sasa. Baba, ukaguse mmoja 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 baada mwingine, mguse mmoja mmoja anayefuatilia maombi haya, mguse mmoja mmoja mkono wako Yesu Kristo, gusa mmoja mmoja pale ulipo na kuona na kugusa. Yesu anakugusa kwenye utosi, anakugusa sasa, unasikia hiyo? Anakugusa sasa, mguse sasa huyo, mguse sasa. Ondoa kila aina nguvu za giza, ondoa kila aina nguvu za giza Yesu, ondoa sasa, ondoa kwa kila mpendwa mmoja mmoja, mguse.